MCL Digital.
Leo tumepokea mgeni wetu ambaye ni bwana Carraca Domingos ambaye ni raia wa Portugal ambaye leo hii amekuja katika klabu ya Young Africans kwa ajili ya mazungumzo na hatimaye kuweza kufanya naye shughuli mbalimbali, lakini hususan jambo kubwa ambalo limemleta ni jambo la kuisaidia Yanga kuelekea kwenye mabadiliko. Kwa maana nyingine tunasema transformation. Kama mnavyofahamu kwamba Yanga tunaelekea katika tunaenda mbali zaidi kwa sasa hivi, tumejipanga kubadilisha mfumo na kwenda kwenye transformation ambayo itaifanya Yanga iweze kujiendesha katika ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu yetu ambaye tumempokea leo ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa. Amekuwa meneja wa klabu ya Benfica kule Portugal kwa takriban kama miaka 9, na katika miaka hiyo minne alikuwa katika mambo ya youth development na miaka 5 akiwa kama general manager. Kama unavyofahamu Benfica ni mojawapo ya vilabu vikubwa sana hapa duniani. Ni klabu ambayo imechukua makombe 80 pale nchini kwao, na katika 80 makombe 37 ni ya klabu bingwa ya nchi ya pale. Na pia ukiangalia kwenye FIFA ranking Benfica ni timu ya 12 katika FIFA ranking katika dunia kwa maana hiyo, na pia katika Europe ni timu ya 7. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mojawapo ya timu ambayo ni strong. Sasa huyu bwana akiwa ni general manager ni kwamba amejifunza mambo mengi makubwa. Benfica kama mnavyofahamu imeweza kuzalisha wachezaji wengi hapa duniani, na pia ni timu ambayo imeuza wachezaji wengi na ina fan base kubwa. Kwa hiyo kwa uzoefu wake tukaona kwamba aje atusaidie klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika kuelekea kwenye mabadiliko. Kwa hiyo atakuwepo hapo kwa siku chache, atakuwa anakuja na tutakuwa tunaendelea kufanya naye kazi. Kwa hiyo tunaanza naye kesho na pia atakuwepo uwanjani kwa ajili ya kuweza kuiona timu yetu ya Young Africans ikicheza, na mengine mazungumzo yanaendelea. Tutakaa naye pia kumuonyesha kwamba Yanga tunataka twende wapi naye atatusaidiaje. Kwa hiyo ni mshauri ambaye tunategemea ushauri wake utaifanya Yanga iweze kuvuka mbali, na pia ni mtaalamu wa kuweza kutengeneza fan base. Kama utaifahamu kwamba kwa duniani kwa mfano kama Benfica wenyewe nyumbani tu pale wana fan base ya watu 240,000, lakini ukienda kidunia wana takriban watu milioni 14 fan base ambayo inawaletea fedha nyingi katika uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya kuweza kuleta mgeni huyu ambaye tutakuwa naye kuweza kusaidia kuifanya Yanga transformation ya kuelekea kwenye mabadiliko ya kisasa na kuifanya Yanga kuwa na ufanisi zaidi.
Subscribe MCL Digital.